Kwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Waibrania sura ya 12, sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 19. Waibrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Waibrania sura ya 3 mstari wa 12 tutaenda mpaka ule wa 19. Lakini nataka nizungumze tunaposafiri kwenda mbinguni. Hebu tulisikie neno la Mungu na kulielewa, tuliamini. Tusipoamini tutakosa kuingia. Narudia tena, kwa kuwa tumeokoka tunaenda mbinguni. Tunaposafiri tuamini, tumwamini Mungu, lakini tuende na zile ahadi alizozisema. Tusipoenda nazo hatutaingia. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi nitamshukuru Mungu, alafu tutasoma ile mistari. Tutakuwa na mistari mingine miwili mitatu, basi tutakuwa tukimalizia neno la Mungu. Namshukuru Mungu, alafu mmoja wetu atasoma. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya wakati na majira haya. Bwana wetu, umetujalia uzima, hujatupungukia Mungu wetu. Umetuwezesha kuingia nyumbani mwako siku ya leo. Lakini siku ya leo ni siku ya patano, tutasema nawe. Yapo mambo Mungu wetu tunakuletea. Naomba utusikie kwa maombi yetu. Lakini naomba kwa mwanzo huu uwe pamoja nasi katika neno. Maana makusudi yako kutuleta siku hii ya leo ni kusikia neno pia. Asante Bwana kwa sababu hutatuacha. Ubarikiwe kwa vipindi vyote vilivyopita. Tumebarikiwa, Mungu ulikuwa katikati yetu. Naomba sasa sema nasi, usituache. Kwa utukufu wako Bwana, ponya watu wako, roho zao na miili yao. Tena Mungu wetu, Roho wako atufundishe yale Mungu tunapaswa kuwa nayo wakati wetu, katika jina lako Mwokozi wetu. Amen. Karibu unaweza kusoma.
Tasoma.
Amina.
Angalieni ndugu zangu.
Hebu peleka hiyo mic pale. Yaani nyewe wanafundi mitambo mwake shapu. Sasa kakaa mwisho kule fuata.
Amina. Nitasoma Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 hadi 19.
Ule wa 19.
Nitasoma. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama
Tukishikamana.
tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu wa nguvu kwa nguvu mpaka mwisho hapo inenapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani walioapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Amina. Bwana asifiwe. Nimesema kutokuamini haifai kwa mtu ambaye ameokoka. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza mambo muhimu sana.
Kwa nini anazungumza angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kutokuamini moja kwa moja kunasababisha kutengwa mbali na Mungu aliye juu. Yaani kile kitendo tu cha kutokuamini na kusababisha utengwe mbali kabisa na Mungu. Lakini muonyane, wa 13, lakini muonyane kila siku madamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Na hili neno pia analizungumza ni la msingi, anaposema muonyane kila siku. Maana yake anaonyesha namna ya kutufanya tuwe macho na kukesha na kuwa tayari. Ili neno tafsiri yake, anaposema muonyane kila siku, maana yake mrekebishane siku, kila siku, kila inapoitwa leo. Maana yake kila inapoitwa toka asubuhi, mchana mpaka, yani kama kuna mambo yasiyostahili turekebishane, tuonyane na tuwekane sawa. Anasema leo ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kumbe kule kuonyana ni kuzuia kufanya mtu asiingie katika dhambi. Maana yake kurekebishana, kumlinda mtu asiingie tena, asifanywe, yani asidanganywe. Huyu mtu ambaye anatakiwa tuonyane, tulindane, tuonyane, tutengenezane, asifanywe, yani asidanganywe na dhambi. Maana yake dhambi tabia yake ni kudanganya, ndio tafsiri yake. Bwana asifiwe sana. Ikidanganya inasababisha mtu apotee, na kupotea maana yake ni kutoka mikononi mwa Mungu. Lakini ule 14 anasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa hiyo tuna ushirika na Mungu tunaposhikamana naye, lakini kwa uthabiti. Neno uthabiti maana yake uimara. Kushikamana na Bwana uwe imara, yaani tushikamane, tuwe imara, tukilindana, mmoja wetu asije akakosa kuingia.